Nimuite kwenu hapa Batangolo Fataki kutoka Nkasi kule na Manyere. Na Manyere Nkasi. Tafadhali njoo mbele na mke wako. Amen. Asante sana. Baba huyu Batangoro Fataki kutoka kule Nkasi na Manyere, Batange. Haya, Batange ndio hiyo hiyo Batangoro, lakini kuna tofauti kidogo. Sasa amekuja na mke wake akiwa na maradhi ya kichwa na ufahamu. Amekaa hapa kwa miezi miwili akisubiri bishop atoke Dar es Salaam. Anasema siwezi kuondoka mpaka nimuone uso kwa macho. Na amekuja na mgonjwa wake, huyu ni mwanae, ni mtoto wenu huyu? Mtoto wao. Kwa hiyo amekuja, ameombewa, mkewe kapona, lakini akaja ofisini leo tukaonana. Baada ya muda kusubiri, hatimaye wakati ulipofika mwafaka tukaonana naye ofisini. Ana hadithi ndefu sana. Anamshukuru Mungu kipekee sana. Alitaka aondoke leo, lakini atasubiri semina baada ya maongezi. Na amesimama hapa kutoa shukrani zake na ushuhuda wake. Tafadhali zungumza.
Kwa jina naitwa Batange Fataki kutoka Mkansi ya na Manyere Sumbawanga. Ila safari ya kuja hapa hasa ilianzia maeneo ya Runzewe, Bukombe hapo. Tatizo la huyu mama ilikuwa ni kichwa, na sikuanzia hapa. Nimeanza hospitali ya Kristo Sumbawanga, ya Kristo ni mfalme, Kristo mfalme. Alafu na hospitali ya mkoa, alafu nimekuja nikaenda Bugando mwezi wa 8 na mwezi wa 9 nilikuwa Bugando mara mbili. Nimetoka Bugando nimeenda kwa muombezi ambaye anaitwa ni Peter. Huyo ni yeye naye anasema ni askofu. Nikapewa sheti moja ili hapa ambayo ni maji ya upako kwamba yanaponya. Sikuamini.
Ngoja kidogo. Alikoenda huko kapewa chupa hii. Ina picha huyo mhubiri anasema Ebenezer Gospel Church, maji ya upako. Hapa chini yameandikwa maji haya yamebarikiwa na kutakaswa kupitia maombi kwa ajili ya uponyaji na ukombozi wa maisha yako. Hayauzwi. Lakini niambie, hayauzwi kweli au ni janja janja?
Sikuyaamini mimi.
Yaliuzwa, ulinunua, ulipewa?
Kuuza nilinunua shilingi 5,000 ili aka. Nilikanunua shilingi 5,000.
Sikiliza mpendwa, aka likanunua 5,000. Hapa chini wameandika kupiga piga chenga, nafikiri kwa ajili ya serikali ili ionekane kama yauzwi, lakini kiukweli wanayauza kama unavyosikia ushuhuda huyu baba. Aliingia huko kwenye picha inaonekana kama hayauzwi ili kuwapiga chenga TRA, lakini ukiingia ndani ya kanisa yana shilingi ngapi? 5,000. Haya, watumishi hawa ni hatari sana. Ni wafanyabiashara, ni waumini wote mnaoingia ndani mtauziwa kila bidhaa iliyomo mule ndani. Yatatengenezwa maji katoni, zitatolewa kwenye kiwanda, zitapigwa picha ya mhubiri, alafu mtanunua. Badala ya shilingi 500 unauziwa 5,000. Yeye ananunua 500, wakati mwingine 400 au 300 kwenye kiwanda, lakini ndani ya kanisa anauza shilingi ngapi? Anapata faida mara chungu mzima. Sasa akipata waumini 1,000 ana mamilioni ya pesa. Ana milioni ya pesa. Kwa hiyo kuikwepa serikali asitoze kodi, anaandika chini hayauzwi. Lakini waliomo ndani wananunua. Sasa watanunua bidhaa nyingi sana namna hiyo, watazileta ndani ya kanisa. Wataleta ndizi kanisani. Yuko mmoja alikuwa analima huko chini Morogoro, si wapi, Mbeya, anazileta ndani ya kanisa. Muumini mkungu nauzwa 50,000, alafu ndizi moja moja unaweza kununua 5,000 ama elfu ngapi. Kwa hiyo sasa amekuwa analima shamba, anauza ndani ya kanisa. Na watu wanafikiri ndio uponyaji wenyewe huo, kwa sababu watu ni vipofu, hawana maarifa, hawasomi Biblia, hawajifunzi Biblia, wanataka tu kuombewa, kuombewa kutoka kwenye matatizo. Mwisho wake anajikuta badala ya kutoka kwenye matatizo anazama kwenye matatizo. Kala aliko nako kapesa kananyang'anywa, afya aliyo nayo inachukuliwa, usingizi mzuri aliopewa na Mungu halali tena, anaanza kuona majinamizi, makaburi, tabu na shida kwa kunywa maji haya na mafuta haya. Asante sana baba kwa kutuletea ushahidi huu. Sasa utapenya wapi hapa? Sio mimi ninayesema, mimi nimeletewa hapa. Sikiliza. Hilo la kwanza. La pili.
La pili, nilipewa vocha hii hapa ambayo ina mlolongo wa mambo mengi. Pia sikupenda kuamini, kwa kuwa mimi nilikuwa nimepata wito wa kuja kisha huku Karagwe kwa Askofu Robert, kwa kupitia yeye Yesu anaweza katuokoa.
Haleluya. Sikiliza barua hii. Barua inasema Ebenezer Gospel Church Mwanza, fomu ya maombi ya kufunguliwa. Tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2021, Mr. and Mrs. So and so kutoka Rukwa. Maombi. Maombi sasa unaambiwa roho ya uchawi, ushirikina havina nguvu tena katika jina la Yesu. Hesabu 23:23. Roho ya kukataliwa iachiliwe mara 7. Waefeso 6:12, Yakobo 4:7. Roho ya umaskini vunjika na utoke kwa maisha yangu. Wakorinto wa pili 8:9. Uchumi wangu utainuliwa tangu sasa, Kumbukumbu 7:14. Kazi zangu zitainuliwa na kubarikiwa na Bwana leo, Mambo ya Nyakati wa pili 17:5. Yes, sitateseka tena tangu leo. Naumu 1:9. Hakuna laana tena katika maisha yangu, Ufunuo 22:3. Tangu leo nakomboa haki zangu zote, Waefeso 1:7. Mimi ni shahidi tangu leo, Ayubu 14:7. Kufunga na kuomba siku 3, maji ya upako chupa 5, mafuta ya upako chupa 5. Hatari. Mzee, kila chupa ya mafuta ni shilingi ngapi?
Kila chupa la mafuta,
Haiwaki maki.
kila chupa la mafuta hayo ya upako shilingi 20,000,
Sasa sikiliza, 20,000 mara 5 unapata ngapi? Alafu unanunua maji matano kwa 5,000 unapata ngapi? 100,000 na. Sasa wewe unalima viazi, unachoma vitumbua, utazipata wapi hizi?
na kusajiliwa pale ni shilingi 20,000
Kuingia tu 20. Kuingia kwenye maombi haya ni 20. Ukijumlisha karibu laki na nusu.
na 45.
Laki na, si ndio? Almost laki na nusu.
Ndio.
Karibu na laki na unaingia humo. Sasa una shida, unaumwa hapo, umeenda hospitalini wamekutoza hela, umeenda kituo cha afya wamekutoza hela, umekimbilia kanisani na kwenyewe wanafanya nini? Zinazozidi za hospitali. Sasa utaponea wapi? Umenunua vyote hivi, magonjwa yako pale pale, mafuta kanywa, maji umekunywa, mpaka leo wewe ni shahidi, huko pale pale, maradhi yako, magonjwa yako yako pale pale. Lakini vyote hivi umepoteza hela. Kama ni umaskini, umaskini wako unazidi, maisha yako yanaongezeka. Hivi unavyoviona hivi kwamba kukombolewa ni hadithi hadithi za kupaka mafuta ili akuibie. Na kwa kuwa hujui Biblia, ni mtu tu kukimbizana na maombi peke yake, matokeo yake unaumia kiroho, unaumia kimwili pia.
Yesu atukomboe leo kwa kulisikia neno ndio linaloponya katika jina la Yesu.
Amen.
Ndio. Biblia inasema hayo maneno nayowaambia ni roho tena ni uzima. Uzima wako mwanamke unayenitazama, mwanaume, ni kulisikia neno. Ukiwa kwa radio hapo ukilisikia neno, ukiwa kwa TV hapo ukilisikia neno, usisinzie, usiwe na shughuli zingine, achana na mambo mengine, tafuta sehemu tulivu, sikia neno. Usingoje kuombewa tu na kuwekewa mikono, hapana, sikia neno. Jifunze neno. Neno likiingia ndani litafukunyua maradhi, yatakimbia katika jina la Yesu. Sema amen kanisa. Ndio. Endelea.
Kwa leo nimesimama hapa kutoa shukurani. Kama mnavyofahamu wote hapo waumini waliopo hapa na wagonjwa wenzangu, leo hii nimeeneza miezi miwili na nusu niko hapa. Nashukuru mwalimu wangu pale darasani aliniasa kuvumilia. Aliniasa kuvumilia muujiza, yaani kung'ang'ania muujiza. Na kwa kuwa alinifundisha kung'ang'ania muujiza, ndio maana nimefika mpaka muda huu.
Ndio.
Kwa ukweli huo, nitaka tu niwaambie viongozi wa Kanani kwamba kwa muda niliokaa nimevumilia ya kutosha, hata chakula kimeniishia. Hivyo nilikuwa na imani nipate maombi ya leo na Jumapili niondoke, lakini uongozi bado unanipa moyo, lakini nguvu ya mimi kuishi sasa hivi sina. Hata hivi najikuta nauli nimeishatumia kiasi cha kutosha, lakini nikajikuta sijatoa shukurani. Kule ninakokwenda nako nilipata taarifa ya ajali tena. Kwa mantiki hiyo nikaona kale kadogo niliko nako angalau nitolee shukurani. Naomba kiongozi wa shukurani apokee hii bahasha.
Piga makofi wewe. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama mlivyomuona alikuwa hakaliki hapo kwenye viti. Alikuwa ni mtu wa kusimama simama, kufanya nini, yani kumbukumbu imemtoka kabisa. Lakini kwa sasa nafuu kubwa anayo. Namshukuru Yesu. Namsifu Yesu Kristo. Kwa sasa hivi anaona nafuu mkubwa sana, ijapokuwa hajafikia kabisa ile kuinamia kabisa ile hali, ila matokeo sio mabaya, ni mazuri sana. Sasa sijui nitaishi vipi katika muda huu wa kusubiri semina. Nilikuwa natamani sana kuisubiri semina. Tena mpaka sasa natamani sana kuisubiri semina. Lakini huyu mjamaa yuko hapa naye ananibabaisha. Sijui nifanye nini. Na amri ya kuiba inanibana. Amri ya kutamani inanibana. Nitaona fulani anakula alafu nitatamani ambacho sio haki yangu, nitakuwa nimetenda makosa. Sijui, naomba Mungu ikitokea Jumapili inayokuja nisipoonekana, basi muelewe kwamba nimeshindwa namna ya kuishi. Lakini moyo wangu uko radhi kuvumilia, kusubiria subira. Katika hayo machache namtukuzu Mungu. Yesu asifiwe.
Asante sana. Asante sana. Yesu atakupigania, utaishi mpaka semina. Yesu alimponya mkeo. Yesu hajabadilika. Ukimuita Yesu huyo utaishi hapa mazingira yote mpaka semina itaisha. Wako wapendwa watasikia huko, watakufadhili. Wako wapendwa watakuletea ndizi, utaishi. Sema nitaishi kwa jina la Yesu.
Taishi. Tutaishi kwa jina la Yesu.
Haya, asante sana. Jamani, haya ni matukio kabla ya semina. Semina Disemba 15 mwezi huu ujao. Disemba 15 mpaka 19. Usikose. Unatoka Kenya, Unatoka Dubai, unatoka kokote, karibu sana. Unatoka Zambia, unatoka Canada, karibu sana. Huko unatoka na Manyere Nkasi, unatoka Sumbawanga, unatoka kokote kule, unatoka Mkamachumu, unatoka Kangantebe, unatoka Burungi Boitaka, unatoka Rushwa, unatoka Bukoba Izimbia, unatoka Kianga, unatoka Bumbire, unatoka Rwambaizi, unatoka Muleba. Karibu sana mahali hapa Karagwe. Tarehe 15 tuna semina. Njoo upokee muujiza wako. Achana na maji na mafuta, achana na mambo ya kudanganywa kwa manabii hao. Maombezi hapa ni bure. Kuna siku 5 za moto katika jina la Yesu.
Amen.
Ndio. Unatoka Dar es Salaam, unatoka Mwanza, unatoka Singida, unatoka Kibaha, unatoka Morogoro, unatoka Dodoma, unatoka Tabora, unatoka Shinyanga. Tafadhali, ni siku 5 za moto. Karibu sana upokee. Maombezi ni bure, ni nauli yako tu. Huyu unaona mzee amenunua maji na mafuta kwa 145,000, bado maradhi yapo, hali yake imekuwa mbaya, lakini kafika hapa bure. Umelipa hela mzee kwa ajili ya kuombewa?
Sijalipa hata shilingi moja.
Bure. Wewe nawe usidanganywe, maombezi ni bure. Watu walioko Dar es Salaam tunapatikana Tegeta, tunapatikana Kunduchi. Unapanda gari za Tegeta, unashuka kituo cha JKT, ukivuka barabara utaona bango kubwa lina picha ya Robert TV na maandishi hapo utayaona, usipotee. Shuka moja kwa moja hapo, utatupata kila Alhamisi saa 9 na Jumapili asubuhi. Lakini jambo la kukumbuka, maombezi ni bure. Sema bure.
Bure.
Haya, usikose siku 5 za moto. Baada ya hayo, mama, unayo furaha? Unaitwa nani?
Berta Isa.
Nani unaitwa?
Berta Isa.
Berta Isa.
Ndio.
Unayo furaha?
Eh?
Unafurahi?
Nafurahi sana.
Jamani, makofi na vigelegele. Kwako dada, huko hapa bahati mbaya, huko kushuhudia. Unamuonaje mamako?
Amepona. Amepona sana ya kutosha.
Unayo furaha? Ya kutosha. Jamani, mama amerudi kwenye senses, kwenye akili yake.
Ndio.
Piga makofi kwa Yesu wewe. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu awabariki, awaponye kabisa.
Amina.
Sogea dada, awafungue walio waloga, uchawi uwarudie wao. Mzeeke katika afya na uzima mpaka malize uzee wenu duniani kwa afya. Pokea katika jina la Yesu.
Nashukuru sana, nashukuru na ubarikiwe na wewe.
Amen. Makofi na vigelegele.